Kuna mikoa hapa inaongoza kwa maambukizi ya malaria. Kuna viongozi kule Mtwara 20%. Nasubiri hapa ikifika mwezi wa 8 mimi nitakuulizeni hapa mkurugenzi, nitakuuliza kiwandani, nitakuuliza Mtwara wamekuja kununua dawa au hawajaja, na halmashauri zao hawajaja. Mashtaka ni vile vile kwa Mungu hadharani, na nitapeleka kwa Mheshimiwa Rais kote, ili mjue wale viongozi kule wanakula kodi za wananchi na hawasimamii maslahi ya kweli ya wananchi. Hilo halikubaliki. Ubalozi wangu si wa maana kama hapa kiwanda hiki hamjaja kununua dawa. Tabora maambukizi 23%. Hawa wanataka nini tena? Kagera 18% maambukizi. Mkoa wa Mara 15% maambukizi. Mkoa wa Geita 13% maambukizi. Mkoa wa Kigoma 13% maambukizi. Hawa wasipokuja kununua dawa, nasema wewe Polepole unaongea kama nani? Naongea kama mwakilishi wa Tanzania Cuba, ndio tumejenga kiwanda hiki kwa pamoja, na hii ni sehemu ya malengo na matokeo. Mimi nitapimwa kwamba tumekamilisha, na mimi sitaki wakaniharibie kazi yangu hapa. Nimekuwa balozi Cuba huko, alafu kiwanda kifanyi kazi, watauliza kwani balozi alikuwa nani kipindi hicho? Sema alikuwa Polepole. Hapa tutabanana ndugu zangu, hapa tutabanana. Hapa mtanunua dawa tu. Na nimeshauri kiwanda kwamba msiende kufanya commercialization, kwa sababu huo ni mtego. Watakuja watu watanunua dawa yote alafu itapotea sokoni. Haya mambo ya kihuni yapo. Na ninasema with experience, nimekuwepo kwenye serikali nafahamu, nimekuwa bungeni nafahamu, nimekuwa mawilayani nafahamu. Kipo kipindi hapa sukari ilipotea, sio kwamba haipo, uhuni. Kwa kama kuna watu wanajua malaria inakwenda kuondoka na miradi yao itakwisha, watatuhujumu. Ndio maana ni lazima serikali kwanza ishike jukumu hili kwa 100% mpaka labda zaidi ya 40% imefika, ndio tutawaruhusu watu wengine wakanunue.